Meje kwa waimbaji. Napenda niwasalimie. Siwezi kumshika mmoja mmoja mkono, lakini najua hata nyinyi hamjasalimiana. Mshike jirani yako mkono, mwambie John anakusalimia. Na lakini pia mkaribishe katika sabato ya leo. Najua tulikuwa hatujakaribishana, tulikaa tu pale hatujasalimiana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii siku ya leo ya kusimama hapa mbele kama mhubiri. Jina lake litukuzwe sana.
Amina.
Lakini pia napenda nishukuru uongozi wa kanisa Kanyamahela kwa kuona tarehe kama ya leo niweze kusimama hapa. Huu ni mwaka wa saba nipo Kanyamahela, na hii ni siku yangu ya pili nasimama hapa mbele kama mhubiri.
Amina.
Jina la Bwana litukuzwe sana. Watu wa Kanyamahela mbarikiwe sana. Somo la leo linasema Mungu anapoamua kukubariki. Mungu anapoamua kukubariki. Na tumesoma katika fungu kuu la 100, Zaburi ya 118 na fungu lile la 22 linalosema, na imani imefika, linalosema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nitasimama kuongea maneno haya kwa Zaburi ya 118 ambayo ni kitabu cha shukrani na shangwe za Daudi. Kwa hiyo ninaposimama kusoma hapa, nitamzungumzia Daudi kwamba anaongea maneno haya akimaanisha nini. Asubuhi tumejifunza kwa leo tuliojifunza lesoni, tumeona kwamba jiwe ni nini na waashi ni watu gani. Lakini mimi nitazungumzia katika muktadha wa Daudi mwenyewe na maneno yake haya mwenyewe katika Zaburi ya 118 na hilo fungu kuu ambalo ni Zaburi ya 118 fungu la 22. Lakini pia tutasoma maneno mengine kwa ajili ya kupata Daudi alimaanisha muktadha upi alipokuwa akiongea maneno haya. Tuombe. Baba, mfanye kama msumari, na kisha katika msumari huu uiweke picha yako. Kwa jina la Yesu, amina. Tunaposoma Zaburi ya 118, ni zaburi ambayo Daudi anamshukuru Mungu. Ni zaburi ya shangwe za Daudi kwa Mungu. Na ukienda mbali zaidi katika fungu la 5, ningepata msomaji.
Nasema katika shida yangu nalimuita Bwana.
Na katika shida yangu nalimuita Bwana. Nitaomba tusome baadhi ya mafungu na baadaye tutarejea kwamba katika Zaburi ya 118 na fungu la 22, jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana. Fungu la 11.
11 anasema hivi kwamba walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Naam. Daudi anasema walimzunguka, lakini kwa jina la Bwana aliwakatalia mbali. Daudi asemi kwa nguvu zake, anasema kwa jina la Bwana aliwakatalia mbali. 12.
12 anasema walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Daudi anasema alikuwa na maadui waliomzunguka kama nyuki, lakini kwa jina la Bwana aliwakatalia mbali. Katika maisha yako, katika maisha yangu, tumetumia jina la Bwana kuwakatalia maadui mbali? Ni swali la kujiuliza. Unapofanya, tukirejea katika fungu letu kuu, maana yake unapokataa kitu kuna kitu cha mbadala. Kama tunakataa kitu hiki, lakini kuna kitu ambacho ni mbadala. Maana yake kuna uchaguzi wa aina mbili, Kwamba anakataa jiwe hili au kitu hiki, manake kuna mbadala. Tukiangalia mafungu haya ni mafungu ambayo Daudi anaelezea kwa kina zaidi katika maisha yake na kumshukuru Mungu. Basi ili twende vizuri, tutapata muktadha kwani Daudi alisema maneno hayo katika hiyo Zaburi ya 118:22. Tutapata muktadha mbele, nifuatilie vizuri, utaelewa ni kwa nini Daudi anasema jiwe alilolikataa waashi. Je, ni Daudi mwenyewe anaongea? Twende katika kitabu cha Zaburi ya 69 fungu la kwanza. Tuanzia fungu la kwanza, tutasoma maisha ya utoto ya Daudi yalikuwaje? Maisha ya utoto ya Daudi. Lakini kabla hatujasoma, naomba twende kwa tafasiri sahihi ya fungu la Zaburi 118 fungu la 22. Katika lugha ya Kiebrania neno lililotumika hapa, neno jiwe, limetumika kama neno ebdim. Ebdim kwa lugha hiyo ya asili ni mtoto wa kiume. Naomba tuende sawa kwamba katika lugha ile ya asili neno jiwe limetumika neno ebdim, na neno ebdim ni mtoto wa kiume. Lakini katika waashi, neno waashi lilotumika hapa limetumika neno epem, watoto wa kiume. Na sisi mtanielewa kwamba jiwe limetumika neno epem ambalo ni mtoto wa kiume, lakini neno waashi limetumika kama neno ebdim. Mashariki ya mbali wanapenda kuongeza maneno ym kwa wingi. Kwa mfano wakisema Elohim, wakisema Eloi Mungu, wanaposema Elohim Mungu, yani wanaweka wingi. Lakini pia wanaposema Shamaa mbingu, wanaongeza tena Shamahim mbingu. Kwa hiyo muktadha wa fungu hili katika lugha ya asili kuna mtoto, lakini pia kuna watoto wa kiume. Je, mtoto ni nani? Nao waashi ni nani? Twende katika maisha ya utoto wa Daudi, ni katika Zaburi ya 160 fungu 69 fungu la kwanza. Msomaji, twende tusome, tuangalie maisha ya utoto ya Daudi. Daudi mwenyewe akiongea katika Zaburi ya 169 fungu la kwanza, tutasoma hadi fungu la 4. 169, 169, Daudi akisema nini katika hayo andiko?
Mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza hadi wa 4.
Anasema, haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa.
Naam. Barikiwa sana katika usomaji. Nimesema Zaburi ya 69 fungu la kwanza.
Zaburi ya 69.
Naam, Zaburi ya 69 fungu la kwanza, 69, 69, fungu la kwanza. Zaburi ya 69 fungu la kwanza.
Anasema, Ee Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu.
Naam. Naam. Ndio. Ndio, Daudi analia, anamwambia Mungu uniokoe maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Tuendelee.
Ninazama katika matope mengi,
Anazama katika matope. Matope ni nini? Maji ni nini? Tuendelee, utapata ufafanuzi baadaye.
pasipowezekana kusimama.
Naam.
Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji umenigharikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofika kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi,
Wanaonichukia bure ni wachache.
ni wengi,
Wanaonichukia bure ni wachache.
wengi.
Zaburi, Daudi anasema wanaomchukia bure ni wengi kama nywele za kichwa chake. Hebu piga picha kwamba una maadui ambao ni kama nywele za kichwa chako. Nywele zinahesabika. Nywele zinahesabika. Daudi anaposema katika fungu la kwanza amezama katika maji mengi, amefika shingoni. Daudi hamaanishi maji. Daudi anamaanisha dhoruba aliyokuwa naye katika maisha yake ya utoto. Anasema yuko katika gharika, maanake tunaweza kusema ni gharika ambayo ni dhoruba, matatizo ya maisha. Daudi anaishi maisha ambayo yanamfarakanisha kati ya yeye na ndugu zake. Daudi nyumbani hapendeki. Daudi nyumbani wanamtenga. Daudi anakuwa na maadui wengi. Tutapata kwa Nini Daudi anasema na maadui wengi? Endelea fungu la 3, la 4 umeshasoma. Malizia la 4.
Anasema watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu sio kweli.
Naam. Ndio.
Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua.
Asante, shia hapo. Daudi anasema wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatalia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo ya kweli. Hata mimi nalilipishwa vitu nisivyovichukua. Kwa nini Daudi anasema alikuwa analipishwa vitu ambavyo hakuvichukua nyumbani? Daudi. Twende fungu la 12.
12 anasema waketio langoni hunisema, na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Ndio. Ndio.
Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana.
Ishia hapo. Malizia fungu la 8. Turudi juu.
Fungu la 8 anasema nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, na msikwao kwa wana wa mama yangu.
Ndio. Ishia hapo. Tunataka tuangalie historia ya Daudi na uhalisia wa maneno anayoyaongea Daudi katika Zaburi hizi ambazo tumesoma. Daudi anasema alikuwa analipishwa vitu ambavyo hakuvichukua nyumbani. Lakini anasema nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana mama yangu. Daudi anasema waketio langoni unisema na nyimbo unizihaki. Kwamba kwa nini Daudi anasema amekuwa mgeni nyumbani kwa mama, nyumbani kwao na kwa ndugu zake. Neno ambalo limetumika hapa kwa asili, unaposema ndugu manake ni kaka zake. Lakini pia msikwao kwa neno la asili la Kiyunani ni neno mizimol. Neno mizimol maana yake ni alama. Neno mizimol ambalo limetumika hapa kwamba msikwao, neno msikwao kwa lugha ya asili ambayo limetumika hapa ni neno mizimol, ndio msikwao, mtoto wa Alamu. Kwamba Daudi anaposema amekuwa mgeni nyumbani, maana yake anamaanisha yeye katika maisha aliyokuwa alikuwa ni mtoto wa Alamu. Daudi alikuwaje mtoto wa Alamu na wakati alikuwa ni mtoto wa Yese? Na kwa nini Daudi alikuwa katika familia ya watoto 8 lakini apitie changamoto kama hizi? Daudi analia na kusema kwamba alikuwa analipisha vitu ambavyo hajui. Twende katika Zaburi ya 51 fungu la 5. Tuangalie kwamba Daudi, historia yake Daudi, kwamba kufika anaandika haya maneno, analia sana, analia sana, anakosa faraja, nyumbani wanamtenga, lakini bado Daudi anamtegea Mungu. Daudi anasema kwa jina la Bwana nikatalia mbali. Fungu Zaburi ya 55, 51 fungu la 5.
Anasema tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Naam. Naam. Ndio. Ndiyo, ishia hapo. Kwamba kwa nini Daudi anasema aliumbwa katika hali ya ovu, na imani kwa maelezo haya tunaenda kupata kitu kwamba kwa nini Daudi anasema yale maneno yote tuliyokwisha kusoma katika mafungu ya nyuma, na tutaenda kupata muktadha wa fungu hili la Zaburi ya 118 fungu la 22 kwamba jiwe walioikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nampenda sana Daudi katika hizi Zaburi. Daudi anasema alikuwa akimtegemea Mungu. Pamoja na changamoto zote alizokuwa anapitia Daudi, hakukata tamaa, hakufanya visasi, ila alimtegemea Mungu wa mbinguni. Alipokuwa akitengwa nyumbani, kuna muda Daudi anasema alipewa chakula kichungu sana, lakini alizidi kumtegemea Mungu. Daudi anapambana katika kuchunga, lakini anamtegemea Mungu. Na Daudi anasema aliumbwa katika hali ya ovu. Twende katika historia kidogo ya kuzaliwa kwa Daudi. Yese, ukifuatilia vizuri historia yake, anapatikana kutoka kwa Ruthu. Ruthu ambaye alikuwa ni mkamwana wa Naomi, ambaye alikuwa ameolewa na Elimeleki. Na Bethlehemu njaa iliingia, Akawa ameondoka Naomi na Elimeleki kwenda Moabu kutafuta chakula. Wamekaa kule wakawa wamepata watoto wawili ambao ni Maloni na Kilioni. Watoto hao, vijana hawa wakawa wameoa. Walivyokuwa wameoa, mmoja alimuoa Orpa, mwingine akamuoa Ruth. Naona kupata kwamba Yese kuzaliwa kunatoka kwa Ruth. Na ni story kidogo fupi, lakini ni ndefu, nitaifupisha kulingana na muda. Baada ya muda Elimeleki anafariki, Naomi anabaki akiwa mjane. Amekaa na wale wakamwana ambao ni wawili na vijana wake. Vijana wake na wenyewe wanafariki, anabaki yeye na wakamwana wawili ambao ni Naomi na Ruth. Naomi anamwambia kila mmoja aende nyumbani, maana sina tena watoto wa kuwalisisha ninyi, kwamba mashariki ya mbali kwa kwamba akifariki mkubwa analisi mdogo. Kwa hiyo Naomi akasema sina tena kizazi kuzaa watoto ili ninyi muweze kumilikiwa na wanangu. Sina mwanaume, manake Elimeleki tayari ameshafariki. Akawasihi sana. Orpa akasema mama mkwe, asante umenisaidia. Akaondoka akaenda nyumbani. Lakini Ruth akasema nitaambatana na wewe, baba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na njia utakayopita hata kama ni ngumu kiasi gani, tutakwenda na wewe. Basi wakawa wamekuja hadi nchi ya Bethlehem. Wamefika kule wakamkuta Boaz ambaye alikuwa ni ndugu yake na Elimeleki, manake ni shemeji yake na Naomi, na shemeji yake na Naomi. Wakamkuta Boaz. Naomi anamwambia Ruth, sasa uende shambani huko, manake alikuwa anamtafutia mwanaume ili aweze kumzalia mtoto mwingine kupitia Ruth. Baadaye Boaz anamchukua Ruth. Ni story tunaifupisha kidogo, ukisoma katika kitabu cha Ruth utakutana na hiyo kitu. Wanamuoa Boaz, anazaa mtoto anaitwa Obedi, na Obedi anamzaa Yese. Yese alipokuwa amekuwa alimchukua mwanamke aliyeitwa Nedisdeveti Adeli, manake alikuwa anaitwa binti mfumaji, mke wa Yese, mtoto wa Adeli. Alipokuwa Yese amefikisha watoto 7, manake walikuwepo na wakike, lakini kwa tamaduni za huko walikuwa wahesabu. Alipokuwa amefikisha watoto 7, ndoa ya Yese ilikuwa imeingiliwa na changamoto katika ndoa, kwamba mke na mume wanaishi nyumba moja lakini wametengana. Yese akaazimu moyoni mwake kuzaa na mjakazi aliyokuwa pale nyumbani. Akaazimu moyoni mwake kuzaa na mjakazi aliyokuwa pale nyumbani. Akamwambia mjakazi, nataka unizalie mtoto wa uzeeni. Mjakazi akashangaa sana, akasema neno hili mbona ni gumu sana kwangu, na itakuwaje? Ikabidi aende akamwambie Melkizedeki ambaye ni mke wa Yese, ambao walikuwa wametengana vitanda ndani, lakini wanaingia mlango mmoja ndani. Na watoto wakubwa manake Eliabu, Abinadabu na Shama walikuwa wanajua kwamba baba na mama hawako katika mahusiano mazuri ya ndoa, hata ndani wametengana. Binti yule akaenda kumwambia mama, akasema Bwana akaniambia niende kumzalia mtoto na leo jioni niende chumbani kwake. Mama akasema ndivyo amekwambia? Ndio. Ikabidi akasema wewe usiende, nitakwenda mimi. Na ndio utakwenda? Ndio. Ilipofika majira aliyopanga akaenda mke wa Yese. Ninajua una swali kichwani, lakini nitakujibu maana Biblia iko wazi. Yese alitambua moja kwa moja aliyekutana naye ni mjakazi, lakini aliyekutana naye ni mke wake. Mimba huwezi kuificha. Mimba huwezi kuificha. Siku zimeenda, mara tumbo inaanza kukua. Wazee wa mji wanasema, mbona Yese ndoa yake Haiko vizuri, huyu mwanamke kapata wapi ujauzito? Eliabu, Abinadabu na Shama wanajiuliza, maana alikuwa ni wakubwa, kapata wapi ujauzito? Labda nirekebishe tu hapo ili twende vizuri, sirudi nyuma. Mashariki ya mbali wana tamaduni ya kwamba mtu anapokutana na mwanamke siku ya kwanza anakwenda amevaa shela, hamna kumfunua hadi asubuhi. Kuna sababu nyingi sana za kuthibitisha katika Biblia, ila nitatoa mifano miwili. Yakobo anafanya kazi kwa Labani miaka 14, miaka 7 akimtaka Raheli, lakini anaambiwa hapana, utamchukua Lea. Amefanya kazi miaka 7 na anamjua kabisa kila siku Raheli wako pale nyumbani, lakini asubuhi nafika nasema, sasa mjomba, mbona mlinipa Lea na Lea badala ya Raheli? Kwani kumtambua? Ila mashariki ya mbali tamaduni zao ulikuwa ukivaa shela hadi asubuhi ndio unapomfunua. Sababu nyingine katika maandiko, Yuda anakwenda kumwombolezea mke wake, anaenda kukata manyoya, lakini kumbuka alikuwa na mkamwana ambaye alikuwa ameolewa na kijana wake aliyefariki, na baadaye akaolewa na Onani akafariki, akabaki mtoto mmoja pale nyumbani, alikuwa bado ni mdogo. Yuda anamwambia mkamwana, nenda nyumbani, nenda nyumbani, akikuwa huyu mtoto utakuja akulithi. Amekaa kule muda sana yule mkamwana, lakini Yuda ameshakuwa na mashaka. Sasa huyu kwa watoto wangu wote wa kiume wawili wameshafariki, sasa huyu mtoto simpatii. Yule mwanamke akapata taarifa ya kwamba Yuda anakwenda kumwombolezea mke wake na wakata kule manyoya, akajivalisha mavazi ya kahaba. Kujivalisha mavazi ya kahaba, lakini ukiendelea kwa ndani zaidi alikuwa amejifunika uso wake. Yuda anapita kutoka katika kulisha kukata zile kondoo, anapita anamuona yule mdada, anamchukua. Swali langu liko pale, kama ulikuwa unajiuliza kwamba kumjua, yani umemwozesha yani mkamwana wako vijana wawili unashindwa kumtambua. Kwa hiyo kwa tamaduni za mashariki ya mbali, siku ya kwanza unayokutana na mwanamke au mna kumtoa shela, ndicho kilichofanyika kwa Yese. Naendelea na kisa changu ili kupata uzao wa Daudi. Kwa nini Daudi anasema mimba yake ilichukuliwa katika hali ya uovu? Mama yake amechukua mimba katika hali ya tiani. Nataka nimalizie hilo fungu tuone kwamba Daudi alimaanisha nini. Kwa nini Daudi anasema maneno magumu hayo kwamba mimba yake ilichukuliwa katika hali ya uovu? Basi ilipotokea vile mke wa Yese na ujauzito na anatakiwa apigwe mawe kwa sababu tayari ameshazini. Wazee wakaitwa, wazee wa baraza wakaja. Mle ndani alikuwemo Eliabu, alikuwemo Abinadabu, alikuwemo na Shama, na watoto wa Yese ambao walikuwa wameshakuwa wakubwa. Alipoitwa na wazee wamekuja kusuluhisha ile tatizo kwamba kama amezini basi apigwe mawe. Akawa amekuja mle ndani. Yule mama akawaambia, naomba watoto wangu watatu watoke nje, tubaki na wazee wa baraza. Walipotoka, mama akamwita mjakazi akamwambia, sema ulichokuwa umepanga siku zile na bwana wako. Akasema, maana ajenda kubwa ilikuwa ni kumpiga mawe yule mke wa nani? Wa Yese. Sasa inakuja mwanamke anaelezea, yule dada anaelezea, na yule mke wa Yese anamwambia, siku ile kukutana na mjakazi, kukutana na mimi, wazee wanamuaje? Tumpige Yese mawe katika Bethlehemu? Tuwapige wote wawili? Hapana. Wakaamua neno moja kwamba mtoto atakayezaliwa ataitwa mtoto wa alama. Mtoto atakayezaliwa ataitwa mtoto wa alama. Daudi anasema katika ile Zaburi ya 69 fungu la 8, anasema nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu, kama nilivyokwisha kutangulia kwamba neno msimwao, wakawa wameamua katika yale maamuzi, na mimba ya Daudi ilichukuliwa katika ile hali. Ndio maana Daudi anasema hayo. Lakini ikaendelea, Yese akakataa kumwita mtoto jina, mama yake akachagua jina Daudi. Ukifuatia katika Biblia jina la Daudi linaanzia hapo. Kuna watu wanalisi majina, lakini jina la Daudi lilianzia hapo. Maana yake Daudi anayependwa na Mungu. Mama yake mama wa Daudi alipojifungua, Alimuita jina pekee kwamba anayependwa na Mungu, anayependwa na Mungu. Twende katika kitabu, napokwenda kumalizia kitabu cha Samueli wa kwanza na fungu la 16. Samueli wa kwanza 16 fungu la kwanza, tuendelee tusoma hapo. Tunaona maneno ya Daudi ambaye alisema jiwe kuu la pembeni. Waliokataa waashi walikuwa jiwe kuu la pembeni. Daudi anasema na panapo nafasi Bwana aliniweka. Amina. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Amina. Daudi pamoja nayo yote, Daudi anazaliwa. Wakati mnatafuta, Daudi anazaliwa. Daudi alipokuwa akipita, maana yake aitwa Daudi Mizmor Daudi, maana yake Mizmor Daudi, maana yake mtoto wa Alamu. Ili kuthibitisha hilo kwamba mtoto wa Alamu katika mashariki ya mbali, maana yake alikuwa hawezi kuingia hata katika baraza. Tusome katika Kumbukumbu la Torati kabla tujaenda Zaburi. Kumbukumbu la Torati 23 na ile fungu la pili. Kumbukumbu la Torati ili kuthibitisha haya kwamba Daudi anapozaliwa anaitwa Mizmor Daudi, maana yake kwa Kiebrania kwamba mtoto wa Alamu, mtoto wa Alamu. Katika Kumbukumbu la Torati 23 fungu la pili, mtoto wa Alamu kwa mashariki ya mbali alikuwa anachukuliwaje? Mtoto wa Alamu alikuwa anachukuliwaje?
Anasema mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana.
Ndio. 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 Asante. Kwamba tumeona sasa kwamba familia ya Yese baada ya mtoto Daudi kuzaliwa anaitwa Mizmor Daudi, anapokuwa akipita katika malango, ndio maana tumesoma kwamba aliziakiwa kwa nyimbo. Daudi alikuwa akiitwa Mizmor Daudi, kila anakopita wazee wa mji wameketi langoni wakimnyoshea vidole, Mizmor Daudi. Lakini Daudi hakukata tamaa, alizidi kumtumaini Mungu. Daudi aliendelea kupambana nayo maisha ya kutengwa. Daudi anasema alirithishwa vitu nyumbani hata ambavyo hakuvichukua, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Lamu katika familia ya Yese. Alikuwa ni mtoto wa Lamu katika familia ya Yese. Twende katika kitabu cha Samueli ya kwanza na 16 fungu la kwanza, tunapokuwa tukienda kuhitimisha. Mungu anapoamua kukubariki, Mungu anapoamua kukubariki.
Anasema Bwana akamwambia Samueli,
Ndio. Bwana anamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
utamlilia hata lini Sauli?
ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ndio.
Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ndio. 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 Ndio.
Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Ndio.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nao, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Ndio. Ndio.
Ukamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda.
Ndio. Ndio.
Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Ndio, ndio.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao
Ishia hapo, tutaendelea. Mungu anamwambia Samueli, Samueli anaugua, Sauli Mungu ameshamwacha. Samueli anaugua kwamba nani ataiongoza Israeli? Nani atakuwa mfalme wa Israeli? Nani atatawala Israeli? Mungu anamwambia nenda kwa Bethlehemu, anaitwa Yese. Anakwenda amechukua pembe kwenda kutafuta mfalme. Anakwenda, anapoingia katika lile lango anakutana na wazee. Wazee walikuwa wanamcheka Daudi, wazee walikuwa wanamwimbia nyimbo za ziaka Daudi. Wanakutana nao, wanasema Elohim Sadikim, wewe ndiye Mungu mwenye uwezo. Wanasujudu Elohim Sadikim. Walivyomuona anakuja Samueli na pembe, kumbe ni wazee ambao wamejaa unafiki moyoni, wamejaa unafiki. Wanasujudu Elohim Sadikim, wewe ndiye Mungu mwenye uwezo, wewe ndiye mwenye uwezo. Wanasujudu. Unafiki. Kisa kimoja, kule Morogoro alikuwepo askari polisi mmoja na mshiriki wa kawaida, wote walikuwa ni waimba kwaya. Lakini huyu askari polisi alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa ni mzee wa kanisa, ni marafiki sana.
Ni marafiki sana sana sana. Walikuwa na mambo yao, walikuwa na michepuko. Huyu anamtunzia siri huyu na huyu anamtunzia siri huyu. Siku moja kesi ya mshiriki aliyekuwa kawaida ni mwimba kwaya ikafika katika baraza la kanisa, na yeye akiwa ni mzee wa kanisa, yule askari polisi rafiki yake. Katika maamuzi ya kumwondoa katika kitabu cha ushirika, walikuwemo watu unajua kwenye baraza, yes. Wakawa wanavutana. Wewe ulienda kumuona ulifanyeje? Wanavutana. Lakini kwa vile alikuwa mzee wa kanisa ambaye ni rafiki yake, akasema hapana, hii dhambi ni mbaya, italizalisha kanisa, aondolewe katika kitabu cha ushirika. Sasa mzee wa kanisa akishasema kuna nini, wakamuondoa. Siku zimeenda, ikutana naye, bwana vipi bwana, fresh, Mungu atakutia Mungu, utabatizwa tu, hata mahubiri yajayo, anamtia nguvu. Baadaye kwenye mabaraza, miongoni mwao walikuwa pia waimbaji, wakaenda kumwambia, bwana, sisi ile kesi tutaka kuisolve iishe, tuitaka kabisa, tumeshaenda vizuri, lakini yule rafiki yako, nani yule rafiki yako ambaye ni mzee wa kanisa, askari polisi yule ndiye aliyesema uondolewe. Akasema akasema haina shida. Maisha yakaendelea, maisha ya unafiki yale, maisha ya unafiki kama walivyokuwa wazee wanamsujudia Samueli, kumbe ni unafiki mtupu ndani yao juu ya Daudi. Siku ikafika, akamuona anakwenda naye kwa mchepuko na ameshazaa naye, ameingia kwenye nyumba, akasema afadhali. Akaenda spidi kwa yule jamaa, akamkuta mke yule jamaa anakaanga dagaa pale, anamwandalia mume wake vizuri ale jioni. Rafiki anamwambia, shemeji, shemeji, una taarifa gani? Mimi sina taarifa. Kuna nini? Mume wako amepata ajali mbaya sana, sidhani kama yuko hai hadi sasa hivi. Kweli, twende, wewe nichukue kitenge. Mimi nasema hamna, twende. Wakaenda wanakimbia. Akafika akamwambia, kabla hajampeleka hospitali, nilipoona alipomuingiza muingize humu ndani. Yule askari polisi alikuwa na kitambi. Amefika mle akabadilisha nguo, akavaa na kitenge na katoto amekabeba, anabembeleza. Uwe, uwe, anabembeleza, anarusha rusha na kitambi chake kilikuwepo. Mara wakati anabembeleza, akafika akamwambia, waliingia humu ndani kumpa huduma ya kwanza, hebu ingia humu. Yeye akabaki nje. Sasa ameshaambiwa ni ajali mbaya, mwanamke tayari amesha paniki, akakimbia wewe pu chumbani, uwe mara mwanaume anaona mke wake nini kinachofuata walijua wao, lakini ni maisha ya unafiki kama waliofanya nani hao wazee. Tuendelee. Samueli anafika pale, anamuita Yese. Kwa mujibu wa muda tumalizie tuone muktadha fungu la jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Daudi anasema katika nafasi Bwana aliniweka. Maneno haya yanaenda kutimia katika Samueli wa kwanza kama tulivyoona. Yese anakwenda, Samueli anakwenda kwa Yese, anamwambia watoto wako wote wako hapa. Akasema ndio, walete basi wote saba. Akapita Eliabu mzaliwa wa kwanza. Samueli akasema, alipomuona amepiga suti nzuri, amepanda vizuri, akasema hakika ni huyu, hakika ni huyu, hapa hamna mwingine. Mungu akamwambia hapana, mimi siangalii moyoni, siangalii mwili wa nje, naangalia moyoni. Samueli akasema hapa hamna sasa. Akapita wa pili, Abinadabu, akaja na yeye alivyomuona akasema, akachekecha ile pembe ile ya mafuta anataka kupiga. Mungu akamwambia wewe, sijakuruhusu huyu, hapana. Kwa muonekano wa nje anamuona Abinadabu anafaa. Akapita Shama, akapita Ozemu na wengine, watoto saba wanakwisha. Watoto saba wanakwisha, kusema katika ile Samueli ambayo tunasoma ya kwanza 16, tuendelea kule. Yesu anauliza, wamepita wote saba, hamna yeyote. Na Mungu amemwambia nenda katika familia ya Yese utajitwalia mfalme. Atafanyaje? Akawa amekwenda. Samueli akamwambia Yese, kuna watoto wako wote wamekwisha? Akasema amesalia mdogo wao, naye anachunga kondoo. Neno lilotumika hapa la asili limetumika neno taknai. Maanake taknai ni mtoto mkorofi, kwamba yani Yesu anajibu kwamba ni katoto kakorofi kakorofi, yani kwa lugha ya asili ni kakorofi kakorofi, kako huko anachunga ng'ombe. Akasema akaiteni. Wakaenda kumwita Daudi akiwa amevaa kaptula yake, akiwa iko kifua wazi. Daudi amezoea kuchunga ng'ombe.
Daudi amezoea kutembea na manati. Daudi anakuja na manati yake, hajui kinachoendelea. Anaingia mle ndani anakuta watu anarusha rusha manati, mara ikamkosa Samueli, hey, jiwe. Samueli akasema hapa hamna mfalme, hapa hamna mfalme. Kwa hali hii, lakini mama yake alivyomuona akamuita akamwambia, Daudi, maana halisi ya jina lako leo linakwenda kutimia. Haleluya. Maana halisi ya jina lako leo linakwenda kutimia. Akamfuta yale majasho, alikuwa anachunga kondoo kule na mbuzi na nini, amechoka, akamtia moyo. Daudi anatembea kwenda kwa Samueli, anatembea anakwenda kwa Samueli, anachekecha ile pembe, na Mungu anamwambia huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mfalme. Tunarejea katika yale maandiko tuliyosoma kwamba panapo nafasi Bwana katika nafasi alinipa hiyo nafasi, Mungu aliweka katika hiyo nafasi tuliyosoma katika Zaburi ya 118 na ile fungu la 5. Katika shida yangu alimwita Bwana, Bwana akaniweka katika nafasi. Lakini lile fungu ambalo Daudi lilimtia nguvu, na kwa nini hakumwacha Mungu, ni Zaburi ya 118 fungu la 14 inasema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu na wokovu wangu. Nataka nikuzie wazo katika mchana wa leo ya kwamba katika maisha kuna changamoto nyingi sana, ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Huenda washiriki kwa namna moja ama nyingine mmetofautiana, huenda waumini wanakutazama katika mtazamo tofauti, na kupa moyo mtegemee Mungu. Daudi katika matengano yote ambayo alikuwa anamtenga ndugu zake, Daudi hakumwacha Mungu. Daudi anakuwa ndiyo mtengeneza kinanda wa kwanza. Daudi alikuwa akiimba nyimbo katika shida zake. Daudi akiimba kinubi katika shida zake. Mchana wa leo usikate tamaa unapopitia changamoto nyingi. Yupo Mungu anayetazama moyo. Watu wanadamu wanatazama katika muonekano wako na kuhukumu katika maneno mabaya. Nakupa wazo hili ya kwamba yupo Mungu ambaye atakufanya katika nafasi nzuri. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Somo hili leo, maisha ya utoto wa Daudi, likaweze kubadilisha maisha yetu. Usikate tamaa mpendwa, nakutia moyo, nakutia moyo, ng'ang'ana. Yes, changamoto zipo, najua changamoto zipo kwa kila mtu. Usikate tamaa, usikate tamaa. Tembea na fungu linalosema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, katika fungu lile linalosoma ya Zaburi ya 118 fungu la 14, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana awabariki sana. Napokuwa nikimaliza, naomba tusimame tuombe, ili tuombe. Baba yetu mtakatifu na keti mahali pasiri sana juu mbinguni, mchana wa leo tumejifunza ukuu wako kupitia mtumishi wako Daudi, lakini tunahitaji sasa, Mungu wa amani, ututibu majeraha ambao kwa namna moja ama nyingine tulionekana katika mitazamo ya nje na maneno yakawa ni mabaya. Tulipokuwa tukipita katika malango, watu wakinena mabaya, Mungu tunakuja kwako kuweze kutusimamisha. Tuwe katika nafasi yako, na hata ile siku ya mwisho utakapokuja ukasema, huyu ndiye nilikuja kumfia, huyu ndiye nilikuja kumtafuta. Ibada hii ya mchana wa leo ikaweze ikatuandaa katika ufalme wa mbinguni. Na tunapokuwa tukifika hitimisho kwa mchana wa leo, tunaomba ukaweze kuturudisha tena katika vipindi vya jioni kuendelea kujifunza ukuu wako. Neema yako natosha, kwa jina la Yesu, amina.